Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajia kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona hapo kesho siku ya Jumatano katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo inajiri mwezi mmoja tu baada ya taifa hilo la Tanzania kujiunga na mpango wa utoaji wa chanjo wa COVAX na mwishoni mwa wiki hii kupokea shehena ya kwanza mwishoni ya dozi 1,058,400 aina ya Johnson and Johnson ambazo zimeingizwa na Tanzania kupitia mpango wa COVAX.
Mara baada ya taratibu zote za ndani kukamilika kama alivyosema Katibu Mkuu Afya, serikali itaanza kutoa chanjo hizi katika vituo mbalimbali vya afya hapa nchini kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Hivyo ni waombe wanaohusika na zoezi hilo kuwajibika kwa kasi sana ili kuwawezesha Watanzania kupata chanjo mapema iwezekanavyo.
Baada ya uzinduzi huo hapo kesho, Wizara ya Afya nchini Tanzania imesema itaendelea na utaratibu zingine za usambazaji wa chanjo hiyo na kutoa utaratibu wa utoaji chanjo katika vituo vilivyoandaliwa katika sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania. Kuzinduliwa kwa zoezi la uchanjaji ni mwendelezo wa taifa hilo la Afrika Mashariki kuchukua hatua za kupambana na virusi vya korona baada ya kutoa mwongozo na mikusanyiko ya watu na himizo za wananchi wake kuchukua tahadhari za kujilinda.
The United States is committed to leading the global response to the COVID-19.
Marekani imejitoa kuongoza mapambano dhidi ya korona kwa kuongeza kasi ya utoaji chanjo duniani, tukiwa mchangaji mkubwa kupitia uratibu wa COVAX. Tunatoa chanjo hizi kwa lengo kuu la kuokoa maisha na kuongoza dunia kukomesha janga hili.
Kuzinduliwa kwa zoezi la uchanjaji ni mwendelezo wa taifa hilo la Afrika Mashariki kuchukua hatua za kupambana na virusi vya korona baada ya kutoa mwongozo wa mikusanyiko ya watu na himizo za wananchi wake kuchukua tahadhari za kujilinda. Ingawaje serikali imesema chanjo itatolewa kwa hiari, hatua ya Rais Samia kuwa mstari wa mbele kuchanjwa ni jambo linalotazamwa kama hatua yake ya kuwaasa wananchi kuikubali na kuchanjwa chanjo hiyo. Hii ni Celeb Africa TV, so kusubscribe kwenye YouTube channel kwa ajili ya kupata habari mbalimbali kitaifa na kimataifa.